Kwa hiyo kisha akasema wa amma bayanu anna hadha kullahu fi wasiyati llah, anasema ama kubainisha anna hadha kullahu, kuwa hichi tulichokielezea chote, fi wasiyati llahi, kuwa kipo katika wasia wa Allah, fa huwa anna ismi taqwallahi, nayo ni kwa hakika ile ukisema taqwallah. Taqwallah ni nini? Anasema yajma'u fi'la kulli ma amara Allah bi. Wa ama bayanu, kubainisha anna hadha kullahu, kuwa haya yote fi wasiyati llahi, yapo katika wasia wa Allah. Huko nyuma huko alielezea mwenyewe mwanzo wa kitabu taban kuna maneno aliyasema aliposema ma annaha tafsiru alwasiyati alqur'aniyya, kuwa hii hadithi ni tafsiri inaelezea ufafanuzi wa kile kilichokuja ndani ya Qur'an. Kwa hiyo hapa anasema wa amma bayanu anna hadha kullahu fi wasiyati llahi, ama kuweka wazi kuwa hii hadithi yote ipo katika wasia wa Allah, fa huwa anna ismi taqwallahi, nayo ni kuwa ile taqwallahi yajma'u fi'la kulli ma amara Allah bihi. Neno taqwa linakusanya kila ambacho kwamba Allah kakiamrisha, ijaban wastihbaban, kuwa hili ni wajib au ni sunna. Ijaban, hali ya kuwa ni wajib, wastihbaban, hali ya kuwa ni sunna. Ndio maana tukasema kuwa huu ndio uelewa mzuri. Yani ukisema mimi nataka niwe taqiyun, yani mcha Mungu, ukusanye katika utendaji wako yaliyokuwa ni faradhi na yaliyokuwa ni mambo ya sunna. Ama ukisema mimi nafanya tu ya faradhi, hapana. Wa maanaha anhu, na kile ambacho kwamba Allah kakikataza tahriman wa tanzihan. Tahrima ni yale ambayo Allah kayaharamisha, tanzihan yale ambayo mtu anayaacha kujitakasa, yale ambayo mtu anayaacha kufanya nini? Kujitakasa. Tumeelewana vizuri eh? Tanzihan maana yake ni mtu kuyaacha kwa sababu hayapendezi, katika mambo ambayo ni makruhati, hayapendezi. Wa hadha yajma'u, na ukiangalia kwa maana hiyo takwa itakusanya huquq Allah, haki za Allah, wa huquq al-ibad, na haki za waja. Kama utafanya kile ambacho kwamba Allah kakiamrisha kwa wajibu na kile ambacho kwamba ni sunna, na ukaacha kile alichokikataza kwa sababu ni haram au hakipendezi, hapa zitaingia haki zote za Allah tabaraka wa taala, bali zitaingia vile vile haki za viumbe. Ina maana sisi tunaamrishwa kutekeleza yale ambayo Allah kayaamrisha na Allah aliyoyatolea mwongozo, yana manufaa kwetu katika kutuzidishia sisi mema, au hayo ni sababu ya kusamehewa madhambi. Lakini vile vile tufahamu kuwa takwa hasa ni ukamilifu wa kutekeleza haki za Allah tabaraka wa taala na haki za viumbe. Lakin lamma kana taratan yani bitaqwa, lakini pale ilipokuwa baadhi ya wakati maana ya taqwa khashyata aladhab, ni ile mtu kuogopa adhabu. Yani mtu ukimwambia kwamba mche Allah, yani maana yake fanya kile ambacho kwamba kitakuepusha na adhabu. Anasema almuqtadiya lilinkifafi anil maharim, kuogopa adhabu ambako almuqtadiyata kunapelekea linkifafi, lilinkifafi mtu kujizuia anil maharim, kufanya yale ya haram, lilinkifafi kujizuia, sawa, anil maharim, ile mtu kufanya mambo ya haram. Jaa mufassaran fi hadithi Muadh, imekuja hii takwa katika hadithi ya Muadh, kwa sababu takwa ina mambo mengi ikiwemo mtu kuhofia adhabu. Huyu mtu ni mcha Mungu sana, yani anahofia sana adhabu ya Allah. Kwa hiyo hili jambo la kuhofia adhab almuqtadiya linkifafi anil mahari, ambalo mtu akiogopa adhabu linapelekea kujizuia kutokufanya mambo ya haram, jaa mufassaran fi hadithi Muadh. Ndio hii takwa ikaja hali ya kuwa mufassara imefafanuliwa fi hadithi Muadh, katika hadithi ya Muadh, wakadhalika fi hadithi Abi Huraira, na vile vile katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Allah wote waridhie, alladhi rawahu Tirmidhi, ambayo amepokea Imam at-Tirmidhi. Yani Mtume aliposema ittaqillaha, mche Allah haithuma kunta, popote utakapokuwa, kisha akaelezea atbi'i sayyi'ata hasanatan tamhuha Wa khaliqin nas khuluqin hasanin, ingawa wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin, yote ni katika takwa, lakini Mtume kafafanua, kaelezea kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira ambayo ameipokea Ibn Tirmidhi wa sahahu, akasahihisha. Qila ya Rasulullah, alisemwa ewe mjumbe wa Allah, ma aktharu ma yudkhilu an-nas aljannata, ni mambo gani ambayo yanayoingiza watu katika pepo sana? Ma aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna, ni mambo gani ambayo yatawaingiza watu peponi sana, au ni kitu gani ambacho kitawaingiza watu sana katika pepo? Ma aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna, kitu gani ambacho kitawaingiza sana watu peponi? Qala, Mtume akasema, taqwallahi, kumcha Allah, wa husnu alkhuluqi, na kuwa na tabia bora. Ingawa husnul khuluq ni katika nini? Taqwa, lakini imetajwa husnul khuluq kutiliwa mkazo katika taqwa, kitu ambacho kwamba kimewazidi wenzake ni husnul khuluq. Umeelewana vizuri? Kwa hiyo Mtume akaja kufafanua kitakachowaingiza watu katika pepo, taqwa Allah, ni kumcha Allah. Kumcha Allah ni kuwa na tabia nzuri. Kumcha Allah ni kufanya wema baada ya mtu kutenda uovu. Kumcha Allah ni kuacha maasi. Kumcha Allah kadha wa kadha wa kadha, yako mengi. Lakini akaelezea kuwa taqwa Allah wa husnul khuluq, kumcha Allah na kuwa na tabia nzuri, kwa sababu tabia nzuri ndilo jambo ambalo liko juu zaidi katika hiyo takwa, ambalo linathibitisha takwa. Na ndio maana husnul khuluq wakasema ahlul ilmi, hii ni kwa Allah tabaraka wa taala. Kama kweli una tabia nzuri, kwanza tabia hizo kwa Allah udhidhihirishe, nayo ni kuacha kumwasi Allah ukiwa katika siri. Yani uko mahala hakuoni yoyote isipokuwa Allah, uwe na, yani maana yake uwe na haya, uwe unaona aibu kutenda maasi, ni katika tabia nzuri. Kwa hiyo uthibitisho wa tabia nzuri unaanza baina yako na Mola wako, ina maana hii ndio takwa. Lakini vile vile kwa waja wake Allah tabaraka wa taala. Lakini Mtume akataja ili kuonesha kuwa tabia nzuri ndio jambo lilokuwa na nafasi ya juu zaidi katika yani maana katika takwa. Qila, pakasemwa tena kuambiwa Mtume, wama aktharu ma yudkhilu an-nas an-nara, jambo gani ambalo litawaingiza watu sana motoni? Tutajie mambo ambayo yatawaingiza watu sana motoni. Qala, Mtume akasema, al-ajwafani, ni tundu mbili, alfamu mdomo, walfarju na tupu. Tupu pamoja na mdomo. Mdomo mtu anaongea, anasengenya, anashingizia, anafitinisha, anafanya kila kitu. Walfarju wanazini. Tumeelewana vizuri eh? Haya ndiyo ambayo yatawaingiza watu katika moto sana. Haya ndiyo ambayo yatawaingiza watu katika moto sana. Yani hii ni mifano Ibn Taymiyyah anaielezea kuwa taqwa katika hadithi ya Abi Huraira imefafanuliwa ni taqwa, lakini taqwa yenyewe katika upande wa husnul khuluq ndiyo mlango watu wengi wataingia peponi kwa husnul khuluq, ingawa husnul khuluq ni katika taqwa. Na mambo yatakayoingiza watu katika moto, alfam maana yake ni mdomo, walfaraj mdomo na tupu. Umeelewana vizuri eh? Kuna neno Uislamu, lakini malengo ya wasiokuwa Waislamu yamethibiti kuwa uweko Uislamu jina tu bila ya Waislamu. Yani unakuta Uislamu, neno kama Uislamu lipo, lakini hakuna akhlaq za Waislamu. Yani mtoto wa Kiislamu lakini anatembea uchi, Muislamu lakini ndo mzinifu na ndo mwenye njama za uzinifu. Kwa hiyo kuna jina la Uislamu lakini hakuna Uislamu. Haya ni malengo. Sasa kuna vitabu vimetoa miongozo kumbainishia mtu kile ambacho kwamba anatakiwa yeye kukifahamu katika Uislamu wake na kilichokuwa ni wajibu kwake. Kwa hiyo tabia zilizokuwa nzuri ndizo ambazo zitawaingiza watu wengi peponi. Hizo tabia nzuri hufahamika kwenye mambo ambayo ukisoma utaambiwa ni sunna. Umeelewana vizuri eh? Hayo mambo yenyewe utaambiwa tu ni sunna, na wewe nafsi yako itasema ah, ili sunna silifanyi, kumbe hii sababu ya kuniingiza mimi peponi sifanyi nini? Sifanyi kwa sababu ni sunna. Na ndio tukasema kuwa tuelewe vizuri miongozo na kile anachokizungumza Sheikh, na pale aliposema kule nyuma kule, ile ambaye kaelewa vizuri dini yake, elewa vizuri dini ya Uislamu, Akafahamu mila ya kijahilia na mila ya Mayahudi na Manasara, basi kuna kila sababu ya kujitoa katika hali hii ngumu ambayo vile vile ni ngumu kutoka mtu. Hii tuliokuwa nayo sasa hivi, maisha ambayo yamebeba jina la Uislamu lakini watu hawana akhlaq za Kiislamu. Ni jambo ambalo kwamba kwa sasa ni gumu kwa sababu watu wanakulia na wana mazoea hayo. Anasema fi sahihi, na katika sahihi, an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Umar Allah amridhie, qala, anasema Abdullah ibn Umar Allah amridhie na baba yake, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akmalul mu'minina imanan, mu'min ambaye kakamilika katika imani yake, ahsanuhum khuluqan, ni yule ambaye ana tabia nzuri. Yani sasa hivi ukishamaliza kusali msikitini, mwambie mtu nitajie tabia 15 ambazo ni nzuri, sio milioni 15 tu ambazo ni nzuri. Au mwambie mtu ambaye ameshaoa, mwambie nitajie tabia 20 zilizokuwa nzuri anazotakiwa kuwa nazo baina ya mtu na mke wake. Si kitu unakifanyia kile, si maisha mmeshazaa, ni maisha mko nayo. Hebu tuelezee. Na Allah si ameshasema waashiruhunna bilma'rufi, changanyikeni, ishini na wanawake kwa wema. Bila shaka ni miongozo. Umeona vizuri eh? Ni miongozo ya Allah tabaraka wa taala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, bora wenu ni yule ambaye anakuwa bora kwa familia yake na mimi ni bora kwa familia yangu. Sasa taja tabia 10 nzuri baina yako na mke wako ambazo hizi ni tabia za kwako nzuri zitakazotuthibitishia kuwa wewe una tabia nzuri, ndoa yako haina shida. Namkuta mtu hajui, kwa sababu akiingia ndani hasalimii, mke akizozana naye kidogo kashampiga. Kwa hiyo kuhesabu tabia gani nzuri hana maana, anaambiwa na ukishamaliza tunamuuliza mke wako kweli unazo? Unakuta mtu hajui hata hesabu hata tabia moja. Kama huyu mke wako ambaye unakaa naye kila wakati, ule usiku unaingia na kutoka uko naye, huishi naye kwa tabia nzuri, utaishi na nani? Kama anavyosema ahlul ilmi, ukimwona mtu haihifadhi sala, basi ujue katika jambo jingine ni adhiya, atapoteza zaidi. Yaani ukimkuta mtu, mimi huyu nataka nimwajiri dukani kwangu, anza kufuatana naye, mchunguze kwenye sala. Adhana inaadhiniwa, twende msikitini, aache namalizia hili, huyu atakupoteza tu katika jambo lako. Ukimwajiri atakuharibia. Kama sala, jambo ambalo akishindwa kulitekeleza vizuri, huko mbele hana uhakika wa kuipata pepo, analipoteza. Kweli ataweza kukuhifadhia amana yako, lakini sasa hivi hakuna hilo. Mtu madamu ana cheti, ana kitu gani, utamweka tu, hata kama katika jambo lenye amana kiasi gani. Na ndiyo maana amana zinapotea na kila kitu. Sote tuna akhlaka ambazo tunaamini kuwa hizi tukifa basi tu Allah tusamehe, lakini hatujatekeleza vile inavyotakiwa, na mambo yako wazi, kuanzia kwenye kusengenya na mambo mengine. Lakini tunahitajika kuisoma dini yetu na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo faja'ala kamala al-imani fi kamali husni al-khuluq, faja'ala, Mtume akajalia kamala al-iman, ile kukamilika kwa iman, fi kamali husni al-khuluqi, ukamilifu wa iman upo katika tabia zilizokuwa nzuri. Kama Mtume yeye ndiye mwenye tabia nzuri zaidi, wewe una hadithi ngapi za Mtume unazijua, ili tuweze kupata tathmini ya kujua tabia nzuri za kwako? Au tuanze kuulizana, ambaye alau kashasoma japo hadithi 500, ili tuweze kujua kuwa huyu ana tabia 500 nzuri ameshazipata kwenye nini? Kwenye hadithi. Mwalimu vipi? Naam? Vipi mwalimu? Yaani hizi tabia nzuri hizi kama ndio ukamilifu wa imani, tabia hizo zinasomwa kwa Mtume. Sisi tuna hadithi ngapi ngapi tunazozijua tushazisoma, ambazo hizi ndio zishatuelekeza kuwa na tabia nzuri? Tunazo ngapi ngapi? 200 200 au 500 500?
Kama tatu au nne, si ndio? Kwa hiyo kiufupi ni kuwa bado na dini hatutakiwi kuifahamu tunavyotaka sisi, wala kuisoma tunavyotaka sisi. Dini tunatakiwa kuifahamu vile inavyotaka sheria na tuisome vile inavyotaka sheria. Kuna kila sababu ya umma wa Kiislamu kuwekewa kitabu chenye hadithi elfu kadhaa kusoma tu Mtume alifanya hivi, alikuwa kadha, kwa sababu toka chooni kila mahala. Mara nyingi tunakariri hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema asiwaku mataharatu lilfami maradatu lirabbi, mswaki ni kitu ambacho kinataharisha mdomo na Allah anauridhia. Sote sisi lazima tupige mswaki. Watu hawataki kukaa na wewe, bali kila mtu na mazoea yake. Mwingine kila apiga mswaki, akiamka apiga mswaki, ni kawaida. Lakini hawajui Waislamu kuwa huu mswaki ni kitu anachokiriria Allah, kwamba mimi kupiga mswaki ni jambo analoridhia nani? Kwa hiyo hupigi kama akhlaq, kama tabia nzuri, hapana. Wewe unapiga kwamba mimi nisinuke mdomo basi. Umeelewana vizuri? Bado haijaingia kwenye akhlaqi hii. Ingawa kutokunuka mdomo ni jambo ambalo katika upande mmoja kwenye muamala kuchanganyika na watu ni zuri, lakini ulitakiwa kulifanya kwa mujibu wa muongozo wa kisheria. Kama kuna hadithi ya Mtume inasema asiwaku mataharatu lilfami, mswaki unasafisha mdomo, maradhatu lirabbi, Allah anauridhia. Napiga mswaki kwamba Allah anauridhia. Hiyo kwamba nisimkere mtu kwa harufu, hilo ni jambo jingine. Kwanza nitangulize hili la thawabu. Tumeelewana vizuri eh? Baadhi ya ahlul ilm wanasema kile kitendo cha kupiga mswaki Allah anakiridhia, wengine wanasema ule mswaki wenyewe, tukikusanya zote mswaki na kupiga mswaki yote Allah anaviridhia. Mimi nataka nifanye jambo analoliridhia Allah, ni lipi? Napiga mswaki basi. Sasa sisi tuko nyuma sana, na shida inayotokezea hata ukasoma jambo la akhlaq za Kiislamu, unaoishi nao hawana akhlaq hizo. Unaona vizuri? Wewe unafuatana na watu katika safari, unahifadhi sala yako, umepigwa na usingizi, watu hata hawana habari, wako na WhatsApp tu, sala inatoka tawa kuuliza, ukiamka sala ngapi zishakupita, umelala, kwa sababu hao uliokaa nao hawana akhlaq za kusema hizi ndio akhlaq za dini. Sala ikiingia tu sali hamna. Kwa hiyo unakuta sasa ile jamii yetu, hata mtu akienda kusoma akirudi mwaka mmoja kashabadilika, kashakuwa kama watu hapa, au sivyo? Yaani yule mtu anakwenda kusoma dini akirudi anakuwa ni kama wale waliokuwa waenda kusoma, kwa sababu wale waliokuwa waenda kusoma wanamuathiri yeye, anaacha ukweli na uhalisia wa kile alichokisoma, anarudi katika hali ya kawaida. Na huu ni mtihani mkubwa sana. Ni sana mtu ambaye kasoma kawa ukhti mzuri akaolewa, aliyomuoa ni mtu wa mapira na mziki, kila siku ndani mziki na mapira, mwisho anaanza kuzihifadhi nyimbo, na yeye kitabu anaweka kule, hijabu anaweka kule, anakuwa ni mwanamke sasa wa kucheza mziki, kwa sababu anaathiriwa na ile hali. Kwa hiyo wanaosoma ni wachache, waliokuwa hawasomi ni wengi. Hawa wengi hawa hawana akhlaq, na yule aliyokwenda kusoma kajifundisha, hajaishi nazo, hazijaingia kwenye damu bado, na maana hata yakirudi wanakuwa ni sawa na wale. Ndio maana unakuta jamii ina wasomi wengi, lakini iko vile vile uzinifu uko vile vile, mabana Waislamu kuharibika, bali yani wanavyosema wengi kuwa wale mahufadhi wa Qur'ani, utamkuta mtu kakata kidukwa na modo, bali baadhi ya wakati anasikiliza muziki huku kahifadhi Qur'ani. Ile Qur'ani haimsaidii wala haijamsaidia, kwa sababu hakuhifadhi kwamba ni sehemu ya akhlaq, ya kujifundisha akhlaq, tabia. Yeye kaihifadhi ili na yeye tu ahesabike kwa kama nini hifadhi. Kwa hiyo ni mitihani. Wa maalumu anna al-imana kullahu, na kinachofahamika kwa imani yote taqwallahi, ni ile kumcha Allah. Yani ile imani yote ni kumcha Allah, ili sisi tuhesabike kuwa tuna imani, tuwe na taqwa. Wa tafsilu usuli taqwa wa furu'iha, kuchambua misingi ya taqwa na matawi yake. La yahtamiluhu hadha almawdu'u, hii sehemu maana yake hiki kitabu kidogo hakiwezi kubeba uchambuzi huo. Fa innaha dinu kullu, kwa sababu hiyo ni dini yote. Tutafsiri Qur'ani yote, sunna yote, aqwali za ahlul ilmi katika miongozo yote. Kitabu hichi ni kidogo, hakiwezi kuelezea takwa kiukamilifu. Lakini akasema yambu'ul khairi wa asluhu, chemchem ya khairi na asili, ikhlasul abdi li rabbih, Ni ile kutakasa mja kwa ajili ya Mola wake, ibadatan, ibada, wasti'anatan, na kuomba msaada. Chemchemi na kheri iko katika ikhlasi ya mtu katika utendaji wake kwenye ibada zake na kuomba msaada kwa Mola wake. Ikhlasu al-abdi li rabbi, mja kuwa na ikhlas kwa Allah ibadatan wasti'anatan, katika kumwabudu na kumuomba msaada, kama fi qawlihi, kama ilivyo katika kauli yake Allah tabaraka wa taala, iyyaka na'budu, kwa kuwa sisi ndio tunaabudu, wa iyyaka nasta'in, kwa kuwa sisi ndio tunaomba msaada. Yani sisi tunakuabudu wewe Allah tabaraka wa taala na tunakuomba msaada. Wa fi qawlina, katika kauli yake Allah tabaraka wa taala, fa'budhu, muabudu Allah tabaraka wa taala, wa tawakkal alayhi, na mtegemee. Wa fi qawlihi, na katika kauli yake Allah tabaraka wa taala, alayhi tawakkaltu, wa Allah tabaraka wa taala ndio mimi nimetegemea, wa ilayhi unib, na mimi katika mambo yangu yote narejea kwake subhanahu wa ta'ala. Wa fi qawlihi, na katika kauli yake Allah tabaraka wa taala, fabtaghu 'inda Allahi rizqa, tafuteni riziki kwa Allah tabaraka wa taala, waabuduhu, muabuduni Allah tabaraka wa taala, washkuru lahu, na mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bihaythu yaqta'u al-'abdu ta'alluqa qalbihi min al-makhluqin, kwa namna ambayo, bihaithu, kwa namna ambayo, yaqta'u al-'abdu, anakata mja, ta'alluqa qalbihi, kufungamana ule moyo wake, min al-makhluqin, na viumbe. Hasemi mimi kama sienda kazini ndio nitakuwa nishakufa mimi sili, hapana. Nikifukuzwa kazi mambo yangu yameshaharibika, hapana. Kwa namna ambayo mtu anakata ile kufungamana moyo wake na viumbe, yani yeye kuwa kama fulani hajanisaidia mimi ndo basi, intifai hali ya kunufaika kwa wao, au amalan liajlihim, au akafanya jambo kwa ajili yao. Mimi kama sijalifanya hili, hata kama ni maasi itakuwa sili, akamchukiza Allah, akafanya jambo kwa ajili ya viumbe. Wayaj'alu himmatahu rabbahu ta'ala, ajalie azma yake, pupa lake katika kufanya jambo, rabbahu ta'ala, iwe ni kumridhisha Allah. Wadhalika, na ili aweze kufikia hapo, bimulazamati du'a lahu, alazimu kumuomba Allah tabaraka wa taala, ajilazimishe fi kulli matlubin, katika kila kinachohitajika kwake, min faqatin, kutokana na ufakiri aliyokuweko nao, wa hajatin, na shida aliyokuweko nayo, wa makhafatin, na mambo yote ya hofu, wa ghairi dhalik, na asiyokuwa hayo yaliyotajwa, ufakiri, lakini shida, lakini vile vile jambo lolote la kuogopa. Una maradhi, umeshaambiwa wewe hutopoa, mwelekee Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiye ambaye atasema, yeye ndiye ambaye Allah tabaraka wa taala kama hupoi atafanya yeye, utakufa kwa sababu ndio ameshakadiria. Lakini fulani kasema hutopona, basi ukasema. Wangapi wameambiwa hospitali kuwa wewe huzai? Kuna watu wengi wameambiwa hospitali kuwa huzai, na inafikia wakati mtu anafunga uzazi. Umeelewana vizuri eh? Anafikia wakati mtu anafunga uzazi. Wengine kaambiwa wewe ndio kushakwisha, mtu mwili umefanya vidonda akabakia mifupa tu, baadaye karudi na anavaa suti njiani, wala humjui kwa huyu mtu alikuwa mgonjwa, na madaktari wamesema tushashindwa, huyu kabakisha wiki kwa ugonjwa wake afariki, na mtu anakaa miaka, huyo daktari anakufa, yeye bado yuko hai. Wangapi kushawapelekea habari kuwa fulani anaumwa au anakwambia ugonjwa huo huyo, hachukui siku mbili tatu, anakufa yeye, yule bado mgonjwa anaendelea na anakuja kupoa, yeye kashakufa dhamana na watu wanamsahau. Haya yapo biadillah. Wal amalu lahu bikulli mahbubi, na mtu afanye kwa ajili ya Allah bikulli mahbubin, katika kila kinachopendwa. Wa man ahkama hadha, na ambaye ahkama hadha, atayaweka haya mambo katika namna bora, kwa sababu ukisema ahkama ni mtu kukiweka kitu katika usawa wake. Fala yumkin an yusafa ma yaqubuhu dhalika, ili neno hii sentence kwa maana yake yani ya lugha inafahamika, makusudi yake mimi sijaifahamu, nimeipigia mstari, kwa hiyo tuiache hivyo hivyo. Fala yumkini an yusafa ma yaqubuhu dhalika, mimi sifahamu.
Na kusikio sawa eh? Wa amma ma sa'alta anhu min afdali al-a'mal, ama kile ulichokiuliza min afdali al-a'mali, katika matendo yaliyokuwa bora baada ya faraidhi, baada ya mambo ya faradhi. Huku mwanzo wa wasia huku huyu muulizaji alitoa muongozo kwa yeye, kataka aelezwe, aambiwe. Tushafahamiana vizuri eh? Wayunabbihani ala afdali al-a'mali saliha ba'da alwajibat. Mwanzo wa kitabu kuna maneno kayaandika, wayunabbihani, na anitanabaishe mimi, anijuilishe, ala afdali al-a'mali, matendo yaliyokuwa bora, ala afdali al-a'mali saliha, matendo yaliyokuwa bora, baada alwajibat, baada ya mambo ya wajibu. Hapa sasa Ibn Taymiyyah ndio anamueleza, wa amma ma sa'alta anhu min afdali al-a'mal, ama yale uliyoyataka uyafahamu katika matendo bora baada al-faraid, baada ya mambo ya faradh, fa innahu yakhtalifu bi ikhtilafi an-nas, haya yanatofautiana kulingana na watu. Yani usitaki kwa kuwa shekhe fulani namsikia kila usiku anasoma Qur'ani mpaka asubuhi, na wewe ukasema kwamba na mimi nitakamfanyia vile. Ibn Taymiyyah anasema haya yanatofautiana kulingana na hali za watu, fima yaqdiruna alayhi, katika kile wanachokiweza. Kila mtu ana uwezo wake, wama yunasibu awqatihim, na kile ambacho kwamba kinanasibiana na wakati wao. Wewe ni muuza duka, asubuhi toka baada ya sala alfajiri udukani mpaka saa 12, alafu unasema na mimi nataka nisimame usiku wote usome Qur'ani kuanzia sala isha mpaka azana alfajiri. Hauvuki hata siku tatu. Ima utaanguka dukani, huwezi tena kuuza duka, au usiku utakushinda. Kwa hiyo mtu anaangalia uwezo wake, anaangalia kile anachokiweza, wama yunasibu awqatihim, na kile ambacho kwamba kinanasibiana na wakati wao. Umeelewana vizuri eh? Kwa hiyo mtu anamwabudu Allah tabaraka wa taala kwa mujibu wa hali Allah aliyomjalia. Fala yumkin fi jawabun jami', siwezi kutoa jibu moja mufassalun ambalo limefafanuliwa likulli ahadin, kwa kila yote, kuwa ufanye hivi na hivi na hivi. Yanasema fala yumkin, haiwezekani, fi jawabu, kutoa jawabu jami'un lilokusanya mufassalun likulli ahadin, ambalo jawabu hilo itakuwa sasa ndio ufafanuzi wa kila mtu kwamba a'mal iliyokuwa bora ni hii, kila mtu akafanya. Hapana. Lakini mimma huwa kal ijma'i, anasema lakini mimma huwa ka al ijma'i baina al ulamai, mimma huwa katika mambo ambayo ni bora, kal ijma'i baina al ulama, kama yale ambayo kuna makubaliano baina ya wanawazuoni billahi, yani billahi ni sifa ya hawa wanawazuoni, yani wale wanaomtambua Allah wa amrihi na wanaotambua jambo la Allah ambayo ni dini. Miongoni mwa yale ambayo yameashiriwa na ahlul ilmi, wale wanaomtambua Allah tabaraka wa taala, kile walichokubaliana nacho na wanaotambua amrihi, jambo la Allah ambalo ni dini, anasema mulazamata dhikrillahi, kwamba anna mulazamata, kwa hakika ile kulazimiana dhikrillahi, kumdhukuru Allah daiman, siku zote, huwa afdalu ma shaghala al-abdu bihi nafsahu, ni jambo lilokuwa bora zaidi ambalo mtu kaishughulisha nafsi yake fil jumla, kiujumla. Ikiwa mtu anadumu na adhkar, ndiyo jambo lilokuwa bora zaidi. Wa ala dhalika dalla hadithu Abi Hurairata, na kupitia hiyo mtu kushughulisha nafsi yake katika kumdhukuru Allah, hadithi ya Abi Huraira imekuja kuelezea jambo hilo, alladhi rawahu Muslim, ambayo ameisimulia Imam Muslim. Sabaqa almufarriduna, Mtume aliposema wameshatangulia almufarriduna. Qalu ya Rasulullah, masahaba wakasema e mjumbe wa Allah, waman almufarridun, almufarriduna ni nani? Qala, Mtume akasema aldhakiruna Allah kathiran wadhakirati, wale wanaume wanaomdhukuru Allah sana na wanawake wanaomdhukuru Allah sana. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo wamekubaliana wale maulama wanaomjua Allah na wanaojua dini ya Allah, kwa hakika kulazimiana na kumdhukuru Allah ni katika mambo yaliyokuwa bora zaidi ikiwa mtu atajishughulisha nayo, kwa sababu Mtume ameshasema sabaqa almufarridun, wameshatangulia wale ambao wanamdhukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tufikie hapa, tutakuja kuendelea wa fi marawahu Abu Daud an Abi Darda radhiyallahu anhu siku ya kesho.
Ukipita katika kitabu sehemu ima nimesijaifahamu au wakati nasoma nikaielewa alafu baadaye nikawa sijafahamu, tukishatoa mwongozo, ina maana ni aula zaidi mtu kupigia mstari, ili siku mwenyewe akipitia kitabu anajua hapa huyu akhi hajapaelewa, ana ruksa ya kwenda kwa mtu ambaye anauelewa zaidi, akaenda kama nini, kamuuliza, hebu hapa niambie. Hayo ni mambo ya kawaida. Na katika kusoma ni kawaida, ima mtu kuuliza sala fupi tu, hebu nieleze takbiratul ihram ni nguzo au si nguzo? Mtu kusema sijui si aibu, sababu ndo hajui. Lakini aula zaidi mtu kupigia mstari ili kuweka alama. Faida nyingine unaweza kwenda kuulizia, kisha vile ulivyofahamishwa, kwa hiyo ukasema ustadhi, bwana, hapa nilienda kuulizia nikaambiwa makusudio yake ni haya,